Mkurugenzi anieleze, maana hii sasa itakuwa ni hoja yangu ya tatu kwenye baraza na ninawasilisha. Tunayo shule mpya ambayo tutajenga sisi watu wa Mkolani, iko mtaa wa Nyahingi. Ile shule sisi tumeshajenga maboma 7 na sera ya serikali ni kuiunga mkono jamii. Leo ni miaka huu ni sasa ni mwaka wa 3. Je, mkurugenzi atatuletea lini hiyo fedha ili kukamilisha mradi ule? Na nimwambia kabisa mkurugenzi akishatatua hiyo changamoto atakuwa ametusaidia na kutuepushia changamoto zifuatazo. Mheshimiwa mkurugenzi, tunao watoto kama wanafunzi 5 wamegongwa gari. Kati ya 5 mmoja tulimpoteza. Wanatoka maeneo ya mtaa wa Nyahingi, eneo la Texas, wanapata elimu shule ya msingi Ibanda na Mkolani. Ili waweze kufika kupata hiyo huduma ni lazima wavuke barabara, na kama unavyojua sasa sera ya serikali ni vijana wadogo au watoto wadogo wanaandikishwa kuanzia chekechea, shule za msingi. Kwa hiyo tumepoteza wanafunzi, kati ya 5 waliopata shida mmoja tumempoteza. Lakini pia ile shule ikiisha, tutakuwa tumetimiza lengo letu kama serikali ya Chama cha Mapinduzi kusogeza huduma kwa jamii, kwa sababu hiyo ni moja ya sera yetu na iko kwenye ilani. Lakini tatu, kuna shule moja sasa nimeamua kunyamaza, Nyasubi, yenye madarasa 12, ambapo hata halmashauri ya jiji la Mwanza juzi juzi imepeleka madarasa 2 hayana madawati. Kati ya madarasa 12 madarasa 3 ndio yenye madawati, wanafunzi 2400. Kwa maana kwamba kuisha kwa ile shule ya Nyangingi tutakuwa tumetatua angalau wingi wa watoto katika shule yetu ya Nyasubi. Nipende kuwasilisha, asante sana mwenyekiti.
Diwani wa Mkolani kwa swali lake zuri kwamba wananchi wamejitolea, na ndio dhana ya serikali kwamba wananchi wawe na moyo wa kujitolea kufanya maendeleo yao. Lakini sisi kama halmashauri tuna jukumu la kuwaunga mkono juhudi za wananchi pale wanapojitolea. Nilichukue hilo. Ninaamini kwamba basi kama lipo katika bajeti hii, nimseme kwamba nimelipokea, tutalifanyia kazi kwa sababu hatujafunga mwaka, na kwamba kama CMT na mkurugenzi tuna lengo la kufikisha maendeleo yote kwa wananchi. Kwa hiyo nimesema tumelipokea na tunalifanyia kazi kabla ya kufunga mwaka. Asante.